Hello guys, welcome back Van TV Media na Lady J TV. So boy ya Victor Jumba ndani ya Van TV Media. Sasa niko maeneo fulani hapa, nimekuja patana na musician, mtoto mzuri sana mrembo. Wah, he, kama unatazama hapo na wewe ni kijana hapo, itabidi uweke hapo kwa description hapo au kwenye comment section. Useme how you feel like, unamuonaje mtoto wetu. Wow. Si kama director anaweza fanya ile kitu lakini mambo vipi lakini?
Niko poa.
Kwa majina?
Kwa majina ni Kshal.
Kshal. Wow, jina la kizungu wadau. Kshal. Hii jina hata haitaki hata umeshiba, hata ukiwa tena njaa bado unahitaji Kshal. Sasa Kshal, what do you do by the way?
I'm good.
Yeah.
Yeah.
Una deal na nini?
Mi ni musician, mwanamuziki.
Musician, mwanamuziki. Mtu anaweza kuwa kwa huko nje aulizane, huyu ni musician mwanamuziki. Je, huwa anatoa ngoma gani? Je, ni kibongo, kilingala ama kigospel?
Na, naweza imba gospel, naimba ngoma tofauti tofauti, lakini yenye nafanya sana ni pop.
Wow, nafanya pop. Pop ile ya wazungu yenyewe mwanangu. Kwa nini ulifikiri ukasema ufanye pop mbali na ngoma zingine sasa?
Si kitu nilifikiria, ni kitu tu inajionyesha. Ni kitu tu imekuwa ndani yangu, nimejipata nikiimba hivyo, sasa nikaamua kuenda nalo.
Before that tukuje kwa sasa sanaa yako. Kujiingiza kwenye labda kwa mambo na usanii, uligundua ukiwa na umri gani na wazazi wako walikuchukulia vipi?
Nimekuwa nikiimba tangu utotoni, tangu kitambo sana. Lakini nimekuwa nikiimba na watu, tuseme kanisani, nikiimba na groups ama ya hivyo. But ile kuimba peke yangu peke yangu hivi kusimama mbele ya watu, ilikuwa like 7 years ago, ndo niliimba for the first time mbele ya watu.
Alafu watu walikuchukulia vipi?
Na nilikuwa na aibu sana kusimama mbele ya watu, lakini watu walisema, "Ah, uko na sauti nzuri lakini confidence yako uifanyie kazi." And that's what I've been doing from 7 years till now. Yeah.
The first song yako ulirelease ni gani? Hebu tupigie hapo kiasi ka nini kidogo hapo.
The first song ni release inaitwa Wazo Moja.
Yes, Wazo?
Wazo Moja.
Wazo Moja.
Wazo moja hunifanya kwako mimi napita. Ah, na kungoja baby, niko rada leo twashika. Oh, so let's make love, feel me too. I promise it will be just me and you. No more lust, no more trust, tabu tu na sitaki mwingine.
Wow.
Eh.
Hey. Manze ngoma imeenda shule. Ngoma ya kimapenzi. Ulifikiriaje manze ukatoa ngoma kama hiyo sasa?
Ah, kwanza ilikuwa ni project. Yeah, ilikuwa project. So niliitwa nikaambiwa, ah, kuna kamera, kuna recording studio, kuja. Mi nikaenda.
Yeah.
Ah, nikajipata tu.
So ukajipata tu na release hiyo ngoma. Kama kuna mtu ulikuwa unatolea pale, hebu tueleze, jifungue.
Ngoma naandika ngoma si juu ya mtu. Siandiki ngoma juu ya watu.
Ngoma naona hiyo ngoma ni ya mapenzi hiyo bwana.
Inaweza kuwa mapenzi lakini saa zingine mtu anaandika stori za watu wengine, si zangu necessarily. Eh.
Hakuna mtu ulirelease ulidedicate hiyo ngoma?
Ah, ah.
Aha, amekataa kujifungua pale kama Van TV Media na Lady J TV. So alafu sasa safari ya ngoma ya muziki inakupeleka vipi baadhi kwa industry?
Ah, si mbaya. Siwezi sema ni mbaya. Iko na challenges zake ndio, lakini si mbaya.
Kuna watu huko labda kuna dem mwingine nilimwona pale kwa Instagram amesema ngoma ya nini, tuseme usanii wa Kenya saa hii hauna mapato, yani hauna mapeni. Wewe unaichukulia vipi by the way?
Ah, ni kweli. USANII Kenya hailipi vile inapaswa na ni kwa wazo langu naona ni kama watu hawa appreciate music venye inafaa ku appreciatiwa. Like kuna watu huku nje wako na ngoma iko na message ni quality kabisa, lakini utasikia kitu yenye ina hit, sitasema ni mbaya, But na like haina ile content yenyewe yenye na kuna content za kuelimisha, content za nini, lakini vitu zina hit ni vitu zingine zenye hazielimishi ama you know, yeah.
Vitu zenye zina maana.
Sitasema hiyo. But yeah, if watu wangekaa chini na wa honestly ku appreciate music vile inapaswa, I feel tungekuwa tunapeleka mziki ya Kenya to another level. Juu naweza uliza mbona watu hata Kenya, mbona watu wanasikiza ngoma za Nigeria sana kushinda ngoma zetu za Kenya, you know, watu wanafaa wajiulize hiyo swali.
Yeah. Kuna comedian pale, comedian wanajiita the president of comedy in Kenya, Eric Omondi. Naona anawafight sana, anawafightia sana kama wasanii. Do you believe you can deliver tuseme zile tuseme media za Kenya ziweze kushughulikia hilo jambo la Eric Omondi kama wasanii wa Kenya?
Kama tunaweza?
Mnaweza deliver, yani kutoa zile ngoma ama zile projects zenye zinaweza ridhisha?
If you're given an opportunity to do so, I believe tunaweza fanya hivyo.
Yes. Alafu tuko maeneo ya 001 Pwani ama tuko Kilifi? Ah, tuko 001 Mombasa. Kuna mambo na support ya mziki, wasanii. Je, wewe unaichukulia vipi?
Iko chini, iko chini sana. Lakini kuna watu wanajaribu jaribu hapa na pale, lakini naamini kama government yetu ingeweza kuingia huku mashinani kutafuta wasanii watapata.
So iko chini kabisa.
Iko chini.
By the way, umeifika mahali umeenda kwa studio umepeleka ngoma yako labda yenye ule release, kukawa labda presenter akaikataa?
Nishaijaribu kusukuma ngoma yangu fulani, lakini huyo mtu aliniambia ati aliniuliza kaa niko na ngoma kama 10 hivi ama 5 hivi, ngoma nyingi, ndo by the time amekubali kunitolea hiyo ngoma yangu ina like iko na conditions mingi. Mimi natengeneza ngoma, tuseme ngoma moja yenye nataka watu waisikize. Sisemi ati nataka money from it, but nataka watu wasikize what I have to say through song yangu. But now ngoma yako kuweza kuplayiwa ama kufanywa nini, lazima inakuja na conditions mingi yenye saa zingine mtu hawezi kufikiana na hizo conditions.
Alafu kuna mtu anaweza kuwa yuko huko aulizie, huyu mrembo wetu anaweza kuwa kuna projects ngapi zenye amezishughulikia na ni ngapi zenye ziko kwa meza ama ziko jikoni anashughulikia?
Ngoma za jikoni ni nyingi sana. Juu kuandika mtu anaweza, tunaandika ngoma daily kila siku yani tu. Ngoma za jikoni ziko nyingi.
Na zenye umeproduce?
Zenye nimetoa siwezi sema ni nyingi. Juu okay, mi personally ni performing artist majorly. So ngoma ziko nje ni chache, lakini huwa na perform on ground tu nikiitwa shows nini nini. But nitakuja na hizo ziko jikoni zinakuja na ubaya.
You are going to make it kabisa mpaka watu washangae pale. Hey, huyu mtoto ametokezea, yani mtoto mzuri mzuri ametokezea, ameanza ua wadau. Ehe, kuna pale wasanii hapa Mombasa hivi wa kike, kuna pale Nasha Travis, kuna Adasa pale. Nani mwenye unaenda naye mwenye unasema huyu na huyu tunaweza rhyme?
Juu okay, style yao ya kuimba na style yangu ni tofauti kidogo. Lakini tukiamua kukaa chini na kufanya kitu niko sure tunaweza toa kitu ya maana.
Yes. Ehe. Ndoto lako ni lipi kwa industry ya Mombasa by the way?
Industry ya Mombasa.
Ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu ni watu wajue wasanii wa Mombasa kwa vile wanatoa vitu za maana sana. Nimewasikia mimi personally, nimewasikia na kuna content huku. Kuna content Mombasa.
Yes. Msanii mgani wenye unaweza piga naye collab tuseme hapa Mombasa?
Mombasa?
Yeah.
Adasa.
Adasa. Ehe. Umesema Adasa, ndo umeangukia Adasa, unaweza piga naye kakitu at least katokeze vizuri sana. We were one on one with
KSHAL.
Kshal, hey, by the way tuambie mahali tunaweza kutafuta na tupate tuseme projects zako.
Ni Kshal on all social media platforms, kila pahali.
Kila mahali ni Kshal, Kshal. Nenda pale kwenye YouTube channel yake Kshal, nenda kwa Instagram pale, at least umlike na umfollow, ndo tujue tudhibitishe kuwa atakuwa anafanya chenye ametuelezea hapa, kwa sababu ametuambia yuko na projects mingi, kuna mambo mengi yaja. So guys, let us meet in the next video. Nyuma ya kamera ni si mwingine bali ni Miss International, msichana wetu mzuri sana. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.